Hapa na hizi ndo zinanibambanga sana. Kuna kitu inanibamba kama nione watu tu wako goals goals white white.
Hello, ladies and gentlemen, how are you? I hope you are doing fine wherever you are. Yes, this is Trust Issues TV, and we welcome you to this banger where we are having a couple that is strolling the streets of Nairobi. They are going about their business, but as you can see, they met Comrades Flavour on the way. And Comrades Flavour, as you know him, is good at customer care, I mean at public relations. All right, and the couple have been caught in his snare. All right, and they're very happy to participate in his interview. As you can see, they've already given out their phones to subscribe to his channel. All right, he's good at that. Yes, and most importantly, the husband has willingly given his phone to Comrades Flavour so that he first scrutinize his phone for the loyalty test. Okay, so since the husband is very confident and I mean confident in himself and the checker, that is Comrades Flavour, right? He is confident in the process that is going to be conducted, that's going to take place, which is something
Kuangalia na mama unazidelete kwa nini bana?
Si delete, naeka password.
Ai. Ni sawa, weka tu password. Ai.
gave Comrades Flavour,
Basi hapo palipo watu bado ni password tu.
right? The to produce her phone.
Umeisahau. Hiyo tutakurudisha Siaya na viboko kama tukipata wewe ni mkora bwana, si ndio mkubwa?
Sure.
Hey. Mami surely. Delete basi kidogo, delete hata mbili.
Si delete, naeka password.
For women, it's not easy,
Hey.
right?
Unachezwa pale.
They do not want their phones,
Tunacheza.
Delete zote.
so they take time.
Hey.
Yeah, as you can see, she's trying to delete, she's trying to clean her phone
Umedelete ngapi?
Sidhani kama
Delete anything.
to ensure that she prepares for scrutiny
maybe privacy hivi, unaelewa?
Acha mimi tuangalie.
to make sure that her phone is clean.
Mimi na kwangu ukiona usidhani nachukua namba ya bibi bana, lazima uangalie ni nini nafanya.
But Comrades Flavour is actually a friend
Nini na launch. Leo kuja delete.
of journalist,
Ah, sija delete anything.
Haya anakoja.
so she's going to retrieve and recover those
Na tunapima heartbeat na hii.
look at
So delete anything.
Ah, sija delete anything.
Mkuu nishikie tu tafadhali.
Yeah, so the inspection goes on. Yeah, the husband is eager to know. He wants to see if his wife is clean, like anybody, like any partner, to these relationship issues, not relationships. Everyone wants to see if their partners are clean. But is it possible to have a clean partner? It's very rare.
Moja kuja tu dakika moja.
Video is going to
Hatuende mbali. Niko tu na yeye, siwezi kimbia. Sure, siwezi acha mtu wangu wa home hivi nikimbie na simu ni tena tuko na yeye mkuu.
clean.
Mimi nakuuliza si kwa ubaya. Kuna vitu nasoma kwa bibi yako hapa. Najua sasa mistake amemake ana delete na tunaona, si unaona tu akidelete.
Yeah, tumedelete hapo.
Hii ni second May. Nataka tu. Unaona jamaa ameandikwa nani? Macharia.
Ni Macharia.
Ati hey, I guess I'm talking to Cynthia Olo. Sarah bought your documents huku kwa ofisi jana. I'm impressed with them. If possible, just come to the office tomorrow. We finalize on some paperwork. Your interviews are in 2 days. Bibi yake akauliza, does that mean I have the job now? Akaambiwa just come tomorrow kwa ofisi and when you are around call me. Ati okay sir. You just call me Macharia. I'm okay with that. Sasa nikuonyeshe tu ati I'm okay with that. Yeah. Copy nilisema just call me Macharia ma. Third May ati hello, I'm here at the reception with Sarah. Actually I called with my Airtel line but hukushika. Kindly direct me. Ati sorry about that. I've been in a conference call. Okay, I'm coming. I'll just tell Sarah to direct you to my office. 5th May ati good morning and hope you are okay.
Kesho training imeanza 9 am. Keep time, girl with big sianda. Ati wait, wewe ni Mjaluo? And I didn't notice your eyes were all over my behind. I hope sio sianda ilifanya unipe kazi. I am married, please. Jamaa akamwambia, we hear that every day. And pia mimi ni bwana wa mtu. Just meet me kesho after training. I can even offer you some lift, bora unipe like 30 minutes. I tell you or show you more. Kazi uko nayo, and for your info, sio nyashi ilifanya ukapata kazi. It's your papers, boo. Ati okay, bora nisidungwe kisu mimi. I want this job sana juu my husband ameshinda akinipromise ataniekea kazi, but I'm now impatient. I want money to take care of myself and my kid. Akaambiwa, a Luo lady like you deserves more money. In fact, you should try Luos. Pesa sio shida. Akasema he's a Luo but broke as fuck.
Shit.
Kazi ni suti na marashi expensive, but pesa walipitana. I'm even thinking nitafute tu mtu ako na pesa nioe. I can't mind hata kuwa bibi wa pili. But then he is a fake Luo. Maybe ni Kamau na hujui. Anyway, good night, Nyarsianda.
Shit.
5th May at hello, thanks for driving me home. Sijai panda TX. And apart from tearing my thong, I enjoyed both rides. I feel like a woman. Now I see I'm dating a Kamau. Huyu wangu sio Jaluo. To welcome, I just couldn't have waited, but I'll replace your thong with more thongs. But in fact, waga sivali. Mimi panty most of the times. I love it freelance. Navali, na wasichana wapendi kuvaa panty siku hizi. Itabidi cameraman uzoom to confirm. Ati I will call you kiasi tu and let no one know huwa tutameet after training. Moso sana anakaa mdomo sana, sitaki shida ya wife wangu. But in fact I'm your second one. Mi sijali even if aseme mimi sitambui. I can't be broke and pia nikuwe na cobwebs. Just spoil me the way you want. Fuck me the way you want. And you are my husband and my boss. A good combination. Uzuri you ain't broke. Heri hata mtoto akujue mapema. Ati call me after the training the safe. 9th May. Ati hello, ni pick sahi kunakaa kunyesha. Alafu si unajua siendi home. Whatever unadai kunipeleka, it's upon you, my husband. I will lie to him niko kwa Sara. The rest is upon us, babe. Na jamaa akasema nakuja in 5 minutes, kaa hapo kwa pavement.
What?
Hey.
What an assassination.
Yeah.
What an assassination.
Hey, baby girl, mbona ulidunga delete? Mbona ulidunga delete, man?
Charge to his heart. Let us now see the drama unfolding.
Hebu angalia hizo message hapo.
It's time for drama,
Hizo za mapanti hizo hizo hizo.
and the wife is preparing her defense.
What's going on in those messages?
Hakuna.
Unaweza zisoma, kuna macho. Unaweza zisoma.
Very painful. Very, very
Hizi ni nini? Macharia ni nani?
Na Sherese ni beshte yangu. Ni beshte yangu.
Oh,
I wonder where this Macharia guy is.
so you are fucking.
No.
Need some claps.
Ni beshte yangu. That's my boss.
Mtu amekurarua hadi pant, amekutoa, amekuona ndani, hiyo ni rafiki.
That's my boss.
Yeah?
Ni rafiki yangu. He's my boss, my workmate colleague.
Ndo amesha kuona pant, amekutoa kila kitu and you are okay with like.
My colleague. Hajanitoa. Wewe umejisikia wapi alinitoa?
Hebu soma hizi messages. Unaweza ona nini hapa? Hebu soma hizi messages. Unaona nini hapa? Unanipima, do you take me for granted? Hizi ni nini? Magi ang'o? Hmm? Magi ang'o? Hmm? Hii ndo kazi ulikuwa unaenda?
Si hivyo. Si hivyo. Wewe una overthink.
Ah, hii ndo kazi ulikuwa unaenda?
Una overthink, babe. You are overthinking.
I'm not overthinking. These are proofs. Umekuwa kwenda kazi, umekuwa kwenda kazi, kwenda kazi. Hiyo ndo kazi umekuwa kwenda? Eh.
Si nilikwambia huwa naenda kazi.
Ini ndrigi chuo koni kikoni, left, left, right and left, unalala na watu, unalala na watu hapa alafu unakuja hapo unaniambia umetoka job. Is this the job mlikuwa mnatafuta na Sara hapa? Eh?
Mi huenda job na Sara.
Eh. Mm.
You can even ask her.
Eh.
Tuna work pamoja.
Na imefikaje hiyo extent?
That's my boss.
Boss.
Eh? Wewe unaniacha hapa na mtoi nikikaa daycare, nikifanya kila kitu nikijua na kusave your time ufanye vitu zako venye ulikuwa unasema unataka, na sasa hii unafanya nini?
Una overreact.
I was trying something big for his family,
What are these? What are these? Hizo ni nini?
but the wife disappointed.
Let me ask you. Unaona huyu?
Venye amekwambia nimekuwa kupanga nini this month. I'm planning niende nichukue venye nione kama wazazi wako wananiona, tujuane venye tutapanga marriage yetu officially. Sasa ona anakuja hapa ananiambia vitu zingine za ujinga. You see hizi ujinga zenye nafanya? Is this how we agreed about we kwenda trainer ama kwa zina story yote na job?
The rest was
Mi huenda job, babe.
Huh? And all the sacrifice I'm making to see you through with whatever you are doing, hizi ndo vitu nafanya. Ini ntigiji every now and again and you are calling me broke. Sasa ndo nimekuwa kama. Huh? Sasa ndo nimekuwa kama. Sasa ndo sina pesa. Wakati umekuwa chini hauna kitu yoyote, umeona nimefanya vitu zote hapo ukiwa tu umekaa hapo. Uko na pesa yote? Uko na pesa yote?
Si ndio maana I'm working, I'm going to have money.
Eh.
The husband tried to explain. I mean, the wife tried to explain herself out, but nothing actually helped. Okay, when the husband is disappointed, he will be disappointed for sure. I mean, when the partner that is affected, that is a victim, is disappointed, they will be disappointed for sure. Yeah, whatever defense you might be having, that is not going to resolve or to wash anything. That is only going to compound the feelings, to compound the hate. All right? So at this juncture, the affected or the victim, okay, the victim party is going to be disappointed in whatever explanation you'll be giving. Nobody is going to accept your defense. Okay, nobody is going to accept your explanation.
Nampelekanga ama mimi ndo nampeleka, unajua charges zenye nachajiwa.
Hata kama ni 250.
You live in the house na kupea transport yako ukienda penye unaenda.
That's a very little money you are bragging about that you take care of me, you spend on me.
Eh? Eh.
Wewe unajua kuspend?
Wakati juu sababu unalala na watu nje, ndio unalala na watu nje.
Unajua kuspend? Nalala na kina nani?
Unalala na watu nje.
But you pushed me to the wall.
Eh?
Ungekuwa una take care of me as I deserve, singe kucheat.
Eh? Eh.
But acha tu nikwambie ukweli.
That is
Acha tu nikwambie ukweli. Ungekuwa una take care of me vile inafaa, singe kucheat.
And you have the right kuniraisia voice.
Kazi yako tu ni kung'ara na you forget about me, unaniacha kwa nyumba. Kwani mimi ni gunia ati I should take care of the child?
You have the guts kuniraisia voice. Nasikia venye unaniongelesha.
Kwani mimi ni maid?
You see? Eh?
Nikae kwa nyumba nikilinda mtoto?
Hebu nyamaza usikie.
Ulinipata aje?
You cannot be telling me unaenda kazi wakati wewe kazi yako ni kutoka hapo unaenda. Uliniambia Machari training, training, training. Sasa hii training imekuwa about thongs and venye mnapanga. Huh? Mimi nini sijapanga yenye si, haijakuwa venye unataka.
Umepanga vitu mingi, umepanga vitu mingi.
Huh? Hii dakika kidogo umekaa chini. Can't you be patient with me? Nijifanyie vitu zenye nafanya.
No, I've been patient enough.
Huh? I'm mad. I just want to let you know that kama ni story ya nini,
I've been, imagine, nimekuwa patient for almost 2 years. Nimekaa tu kwa nyumba kwa mlango.
for the love
Anasema atanifungulia biashara, atanifungulia biashara. Kuna biashara umenifungulia?
if you care,
Kazi tu ni kuniacha tu hapo kwa nyumba. Ndio hiyo nimeng'ang'ana, nimepata kazi. You should at least appreciate naleta pesa.
I cannot appreciate wakati wewe kila mtu hizo mapesa zenye unafanyiwa unakula huko peke yako.
Kila mtu ni ngani, kila mtu en ngagini. What are you saying?
You with Machari and your Sarah whatever. Nyinyi mnajua venye mnafanya. Every day you come here, nilikuwa kwa Sarah, sijui nini nini Sarah, Sarah everything. Right now ni Macharia. Huh? Umeachwa hapo, umeshushwa na magari, sijui nini, relatives every. Unadhani nitasikia hizo zote?
and interview.
Hauna option, hauna option because you are not able to take care of.
Unadhani nitasikia hiyo yote? My option is kukujia mtoyo wangu. Jaribu kuje ukujie mtoyo ndo utajua.
I'm coming for my kid. Mtoto ni wetu, si wako.
Utajua wewe. Utajua.
I'm coming for my kid.
Just try it.
I'm coming for my kid. Get ready. Na utafute pesa. Kazi ni kung'ara tu, kung'ara tu and you have nothing to offer.
The family.
Ati kaa tu hapo biashara biashara.
It's okay.
Nimekaa na wewe miaka ngapi hujanifungulia biashara, unaniambia takataka hapa?
It's okay. It's okay. It's okay. Bonga tu venye unabonga. You will know the end of it.
Kwenda. I have nothing to lose.
Just try to come. Utajua mimi.
Ah ah. Nanipigia kelele.
Mamito wang'iteke jameni.
Ah ah. Ngani ochaya. Ananiweka kwa nyumba kila siku, ananiambia tu nitakupea pesa ya biashara, nitakupatia. I've been patient enough.
Na kama pesa iko Nairobi ina pesa, si unaona government pesa iko.
Ah. Si ndio maana nilijaribu hata kutafuta mtu atupe pesa tu finance. Yeye anaona ni kama kucheat.
Si next wewe unataka kuwa bibi ya pili bwana.
Eh, heri nikuwe bibi ya pili penye napewa pesa vizuri. Ala, mi sikukuja hapa kuteseka.
Sema Nairobi raha.
Ananiambia hapa story ya kuni finance spending. Ana spend nini kwangu?
Hata kama lakini mvae thong Nairobi, msiache sana kutovaa thong siku hizi. Hawa wasichana wa siku hizi bana, hizi mathong mapantia wavai, wanasema wanaipiga tu abara maji, katie tu hiyo kitu. Hey, sisemi kitu.